Siku moja baada ya runinga ya Citizen kuangazia kisa cha utekaji nyara wa Peter Muteti katika eneo la Uthiru kwa kuweka picha iliyomdhalilisha Rais William Ruto, familia nyingine mjini Embu imejitokeza na kudai kutekwa nyara kwa mwana wao Billy Mwangi kwa kosa sawia la kuchapisha taarifa kwenye mtandao wa X iliyokisiwa kuashiria mauti kwa kiongozi wa taifa. Mwangi alitekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa usalama mjini Embu mwendo wa saa 9 mchana.
Ni katika kinyozi hii mjini Embu ambapo inadaiwa Billy Mwangi alionekana mara ya mwisho akisubiri kunyolewa. Kulingana na familia, Mwangi alichukuliwa na watu wanne waliojihami na kujifunika uso wakitumia gari aina ya double cabin pickup mwendo wa saa 9 mchana Jumamosi.
Akaniambia kijana yako alikuwa hapa anangojea tani yake ya kunyolewa, kukakuja double cabin silver pickup ikakuja na screeching stop, ikasimama. Wakaendea kijana wakamchukua juu juu, wakamtupa kwa gari. Akauliza nini nimefanya, wakamwambia utajulia mbele. Those guys walikuwa mabouncer, strong guys. Wakamwambia wewe kijana, ingia, wacha maswali. Na walikuwa wamefunga mask, walikuwa hooded.
Tangu Jumamosi, familia hii imezunguka kila pembe mjini Embu ikimtafuta mwana wao ambaye wanasema hawaelewi makosa aliyoyafanya hadi kupelekea kutekwa nyara kwake. Hata ingawa ripoti zimeashiria huenda alikamatwa kutokana na picha alizochapisha kwenye mtandao wa X uliomdhalilisha Rais William Ruto.
Mimi hii serikali nilifanyia campaign ile hujaiona. Tukiwa na governor Cecily Mbarire anaweza sema hapa tulifanyia hii serikali campaign mpaka ikashinda. Mimi naomba Ruto, President, mimi namuomba tafadhali Ruto, mimi ni kubuka, mimi ni mzee. Kama ni wewe uko na hiyo kijana, kama ni serikali iko na hiyo kijana, tafadhali mimi naomba aachiliwe.
Ningewaomba watumie tu force kidogo, vile mzazi anarekebisha mtoto wake. Ndio ningeomba serikali, tafadhali msiwe na hiyo force kubwa. Guide hawa watoto na njia ya uzazi, kama nyinyi pia najua nyinyi ni wazazi.
Akithibitisha kupokea ripoti ya utekaji nyara wa Mwangi, kamanda wa polisi Embu Samuel Muthamia amesema maafisa wake wameanzisha uchunguzi huku kizungumkuti kikiwa kuzimwa kwa simu yake dakika chache tu baada ya kutekwa nyara.
Immediately after he was taken away, maybe around 400 meters from the scene, or I mean his phone was switched off. We are trying to find out his whereabouts.
Mwangi alitekwa nyara saa chache baada ya Peter Muteti kutekwa nyara eneo la Uthiru, Nairobi, baada ya kufanya kosa sawia siku ya Alhamisi. Familia ya Muteti inasema tangu kutoweka kwake Jumamosi hajulikani aliko, huku polisi Kabete wakichunguza kisa hicho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.